Wale wa ajali ya Morogoro ambao tunao hospitalini, wagonjwa 10 wote wako wodi za kawaida, wanaendelea vizuri na matibabu. ICU amebaki mgonjwa mmoja tu. Lakini pia tunafurahi kuambia kwamba leo tuna ruhusu au tuna discharge wagonjwa watatu ili waweze kwenda nyumbani waendelee na maisha yao ya kawaida, kwa sababu wametengamaa na wanaweza kwenda kujenga uchumi wao binafsi na uchumi wa taifa, uchumi wa familia zao. Hapa tumekuja na majeruhi wawili na ninyi mnawaona wana nyuso za furaha na wako tayari kwenda nyumbani. Yule watatu kuna taratibu tunazikamisha kule wodini kwa sababu wako kama watatu hivi, tunaangalia ni nani ambaye tumeongeza watatu, lakini tuna discharge wagonjwa watatu rasmi leo. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya kazi hii vizuri, na wagonjwa wetu kama mnavyoona wana afya. Lakini kikubwa tu kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo aliguswa na tukio hili na akatuagiza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa weledi na kuhakikisha kwamba wenzetu wanaweza wakatoka salama kama mnavyowaona. Lakini pia tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba hatupungukiwi na vifaa tiba. Lakini pia tunaishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kwa taratibu mbalimbali ambazo imekuwa ikizifanya kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu nao wanahudumiwa vizuri. Lakini pia katika kuwahudumia wa majeruhi hawa tunawashukuru wananchi mbalimbali, mwananchi
Namshukuru sana Rais wangu Magufuli, John Pombe Magufuli, kwa kunisaidia, kwa kuniangalia na kadhalika madokta, manesi, wauguzi wangu kutoka Morogoro mpaka Muhimbili nilipofika hapa. Nawashukuru sana kwa sababu nilikuwa na hali ngumu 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 mno. Rais alikuja akatupa kiasi cha kadhaa cha pesa kama 500,000. Namshukuru sana, sina la kumpa ila Mungu na zaidi atampa. Nadhani moyo wangu unaniuma sana, tumepoteza watu wengi, marafiki, ndugu, jamaa, watoto zetu. Halikadhalika taifa limeyumba kiustawi, ila tuliobaki sisi tunashukuru Mungu sana. Halikadhalika wauguzi wetu wa Muhimbili wametuhudumia vizuri, matibabu mazuri, madokta, manesi wanajali wagonjwa. Halikadhalika vyakula ni vizuri. Kwa hayo tu sina la zaidi ya kuongea, nashukuru Mungu.
Asante.